Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mungu ametupatia tena neema ya kuonana siku ya leo, na bila kukawia tunaenda kusoma Wagalatia ile sura yake ya 6, barua ya Paulo kwa Wagalatia.
Amen.
Hapa ni maneno mafupi mafupi. Tutaangalia kwanza ile vesi yake ya 4 aya yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe.
Amena.
Tunaruka. Tunaenda kwa vesi ya 5. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Amen.
Amen.
Hapa Paulo aliona jinsi gani Wakristo wa Galatia wanaanza kujipeleka. Zile sura za mbele mbele kule anawaambia, nani aliyewaloga? Mbona mlianza katika roho mnaanza kumaliza katika mwili? Sasa na hapa anasema ilikuwa sawa mashauri. Mtu ajisifu juu ya kazi yake mwenyewe. Kazi ya nani? Yake mwenyewe. Kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Usijisifu juu ya mwingine, sababu aparase ya mwili haituambie kitu. Lakini ndani ya roho na jinsi unavyomtumikia Mungu na jinsi unavyomwamini Mungu na kazi unazozifanya kwa ajili ya Mungu, ujisifu mwenyewe. Na tena anawaambia mchukuliane mizigo. Lakini leo Wakristo wanachukuliana mizigo. Shetani ameleta bombe kubwa katika kanisa. Watu hawachukuliane mizigo. Mtumishi mmoja akigazirika tu, wengine wote nao wanamsindiria pahali pa kumchukulia. Pahali pa kumchukulia.
Amen.
Wao ndio wanamgandamiza zaidi kuliko. Wanaamini wapagani, wanaacha kutegemea mwenzao Mkristo mwenyewe anaamini Mungu, wanapatia mpagani sifa. Hapa Paulo sasa ndipo alipowaambia sasa hii yenye mkwamo haiko njoo mzuri. Yaani basi kila mtu ajisifu juu ya kazi yake mwenyewe.
Amen.
Lakini leo kwenye luninga, muangalie kwenye luninga wa ndugu. Watumishi wenyewe wako wanafundisha kuluninga, hata kuchambana kwenye luninga. Sasa nitajibia fulani na mimi namjibia hivi namjibia hivi. Haiko vile njoo Mungu alituambia na haiko vile njoo Yesu alituambia. Tufanye yote chini ya jua. Tufanye yenye tunataka chini ya jua. Lakini tujue ya kwamba kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu wa Mungu na mzigo wake Mwenyewe.
mwenyewe.
Amen.
Hakuna mwenye atachukua mzigo mwingine.
Amen.
Na kila mtu mwenyewe atatoa ripoti zake mbele za Mungu. Wala mtoto hawezi kuchukua mzigo wa baba yake. Wala baba wala mzazi hawezi kuchukua mzigo wa mtoto. Kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe.
Amen.
Hapa chini ya jua ndio tuko tunaona utofauti hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi huko. Kule ni Bwana shefu moja tu, ni Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna washefu wawili. Ule mmoja tu. Na atakapokuwa kwenye kiti cha hukumu hakuna kujitetea. Mizigo yako tu yale ulifanya chini ya jua, ikiwa mazuri, ikiwa mabaya, kila kitu kitalipwa sawasawa na vile jinsi mtu alivyokifanyia kazi. Kama ulifanya kazi nzuri utapewa tunzo nzuri.
Amen.
Hapa duniani tunatafutaka wale wa kutusambia wa avocado wa nani mkiswahili vile?
Waloya.
Aha, lawyer ni Kiingereza ni.
Ndiyo.
Lawyer ni Kiingereza.
Ndiyo.
Lakini hapa chini ya jua tunatafuta mwenye atatusemea, bora tu mwambie ukweli. Na hata unamwambia uongo, yeye atageuza ile uongo kuwa ukweli kusudi ushinde kesi. Lakini kule kwa Mungu Baba, mizigo yako we peke utakuya nayo kupana ripoti. Hii ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, hakuna vya kujitetea nini na nini na nini. Anakuambia ndiyo, mtumishi mwema, ulifanya mzuri, ingia kwenye raha ya milele.
Amen.
Anaangalia hizi furushi za huyu mwingine, ye washerati, uongo, uzinzi, usitina, chuki, muuaji, ale ondoka, sikujuu. Na neno la Mungu linatuambia hivi, ile siku wengi watalia. Sasa mimi najiuliza, hawa wengi watalia ati Bwana Bwana, mbona nilifanya miujiza?
Achilia neno.
kwa ajili ya neno lako, niliponya wagonjwa.
Amena.
Aye, sasa ndio nataka niambia nirudi nitoke. Hata waambia dhahiri sikukujua, nenda. Sasa ninajiuliza ninapoangalia kwenye televizio watu wanaanguka, wengine wanashuhudia, nabii fulani aliniombea nikapona, aliniombea nikapata pesa, aliniombea nikapata mtoto, aliniombea nikapata hiki, nikapata nyumba, nikapata gari. Lakini ile siku baambie ule nabii sikujui. Sababu ya nini? Sisi wanadamu tunaangalia mwili wa mtu, lakini matendo yake anayoyafanya, kama vile neno la Mungu linasema hapa kwa vesi ya 4, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe. Kila mtu aipime kazi yake mwenyewe. Simama kwa zamu yako, bakia na kazi yako ya Mungu ndani yako, ukitarajia na kujua ya kwamba ninatumika sababu siku moja niingie katika uzima wa milele.
Amen.
Na wengine wanatumika hivyo kwa kutajirika na kwa ajili ya tumbo zao. Utakutana ako na wale waamini maelfu na maelfu, na wengine leo wanajipiga kifua, akishapata kitu anafikiri yule mwenye hana kitu ndani ya kanisa hana maombi ndani yake na hana uaminifu ndani yake. Ni Mungu ndiye anapima. Mungu ndiye anajua mwanadamu, anajua huyu nikimpatia hiki kitu ataacha kuniabudu na ataangamia milele. Anamwacha vile, anamwachia maisha, anamwongezea siku za kuishi mpaka miaka yake ya kutoka katika dunia inatimilika. Watu wote hawawezi kuwa matajiri, watu wote hawawezi kuwa na nyumba za kifahari, watu wote hawawezi kuwa mapresident. Kuna ngazi za watu. Kuko mapresida na mavice presida na chini ya mapresida na nini na nini mpaka ule mtu wa mwisho. Ndiyo maana kila mmoja asimame kwa zamu. Yule atakayekata maneno kese za watu ni mmoja tu, ni Mungu.
Amena.
Lakini ujue ya kwamba utasimama na mimi nitasimama mbele za Mungu, na kila mtu na furushi lake mwenyewe. Kama ulikuwa na mafurushi yako 10 ya kutenda mema, kama ulikuwa na 10 ya kutenda mabaya, utalipwa sawasawa na vile ulivyotumika.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ujanja ujanja, aseme nitafanya ujanja. Kwa Mungu hakukuwake ujanja. Aliyeziumba mbingu na nchi, anayetazama ndani ya vilindi vya maji, utafanya ujanja wa namna gani? Anajua ndani ya moyo wako siri ambayo unawaza ndani ya moyo kabla haujaitamka, alisha kuijua.
Amena.
Sasa unaweza kufanya ujanja namna gani? Nitafanya ujanja namna gani? Nitajificha wapi? Pumzi yake kwanza yenye niko nasema nayo ni sehemu ya umungu wake, nitamficha nini? Alipulizia ndani ya mwanadamu pumzi yake, nitaficha Mungu nini? Na ndiyo maana Paulo anaambia Wagalatia aseme mtu ajisifu juu ya kazi yake mwenyewe, na lakini mjue ya kwamba hii yote yenye mko mnafanya, mimi ninawashauri mapema, mutende kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Mchukuliane mizigo na ninyi kwa ninyi.
Nyinyi kwa
Yaani mwenzenu mmoja akigazirika au akipata shida, mumuchukulie. Walio na nguvu wachukue walio wadhaifu. Lakini sasa inakuwa kuzomeana siku ya leo. Wapagani sasa wako wanasema namna gani? Kama haujaona siri na kama haujaona jinsi shetani anapiga bombe, wewe ndio angalia nchi ya Tanzania. Ile ndio utaangalia jinsi shetani anapiga bombe mkanisa. Kanisa la Tanzania shetani alipiga bombe na watu wanaendelea kujipiga kifua, wanajipiga kifua, lakini shetani alipiga bombe, makanisa zinafungwa na wale Wakristo wamoja wanapatia yule aliyefunga makanisa sheria. Sasa mbingu ya nani tunaenda? Mungu atusamehe. Neno hili ndogo libaki kwenu na kwangu. Amen.
Amen, amen, amen.